Bwenzi, simameni hapo hapo.
Nini shida kwani unataka nini?
Leo naachana live, achaneni na mke wa Chuga. Itakuta jambo. Oho.
Wewe unasema kama nani? Unasema kama mtoto wake, unasema kama umwakilishi, unasema kama kipikipiki posta. Yaani unaacha kufanya mambo yako ya msingi unakuja kuzungumza mambo ya mke wake Chuga. Huyu mtoto vipi huyu?
Nyinyi ndio mnakuaga mnaruka nyinyi watoto. Kwa sababu umetoka huko from nowhere, eti bora ni wachane. Wewe unaweza kutuchana sisi, umesikia makaratasi? Umesikia sisi nguo? Kwamba ukichana inaenda inashonwa tu. Usituzoee wewe mtoto. Naona kabisa watuzoea vibaya.
Mimi ni wazoe mna nini nyinyi? Yule mke wa mtu mtakuja kuuliwa.
Wanasema mke wa mtu sumu, sisi nyumbani tuna maziwa, wewe nakuuma nini?
Naacha hivyo ukiangalia mpaka muda wanaotuua serikali iko wapi? Kwani nini maana polisi? Nini maana kwa mjumbe? Kama yeye anaona sisi tunamuibia mke wake, si angeenda kwa mjumbe kushtaki? Kakutuma wewe ndio pikipiki posta. Dogo, fata maisha yako, usifuatilie maisha ya watu.
Kwanza mimi nacho wewe roho inakuuma nini? We mtu baki tu, mwenye mke wake katulia, ha, wewe roho inakuuma imekukaa hapa. Pie, unadidi dadi.
Aha, kumbe mnataka eh. Sikilizeni milio sasa.
Huna lolote. Habari zako tunazo, wewe ndio kipikipiki posta hapa kote yani. Watu wanagombana, watu wanafarakana sababu yako wewe.
Na tena mimi nakwambia habari zetu tukizisikia kokote, ama zetu ama zako, utaona sasa.
Fata maisha yako, acha umbea.
Mimi niachombea, nitakuwa mgeni wa nani? Ngoja niwahi kabla hujapoa.
Wewe Asumani, wewe Asumani wewe.
Achana naye bwana.
Yule mtoto ataenda kutusemea, unamjua akili zake yule? Yule anamuita Asumani ngwala ngwala aka parapara. Yaani yule habari zote unaziona za mtaa za umbea, yule ndo anazitoa.
Ila kweli nimewaza, nimefikiria, ujue yule Mchuga hana akili. Akili zake kama upepo, ikienda kusi na yeye anaenda kusi, akienda kasi na anaenda kasi.
Sasa leo mimi nakwambia leo mimi sitoki nje. Kwa habari za yule mtoto, turudi zetu mapema tu nini?
Mimi huku nilikuwa naenda lakini siendi tena.
Asumani utaona eh! Tuondoke.
Yaani ramani mzee, nimevuta pisi moja ni kali ni nyoma kinama, ni kwanza hapo nyuma ni manyama nyama. Yule mke wangu namuonaje? Hebu funguka chap chap nieleze. Unajua ni mshwa mwenzangu hivyo.
Ah, ndugu yangu kila mara kuona kama mke wako, alafu anakupenda ndugu yangu.
Baba pale ndio nimelazwa kitanda moyo wangu baba, ninampenda kinyama, nini nime falling in love baba.
Mchuga, Mchuga, ninaumbea.
Nini wewe chalibu kaka kwa pate nisuje taratibu naleta makelele shazi hapa ni vipi wewe?
Nataka nikuulize kitu. Hivi wewe na mkeo mmeachana?
Wewe chali ni vipi unakuja kuniletea mambishegano mambo ya kusema oh si mwana pisi yangu kitagano wewe chali, afu sometimes unakuwaga ni snitch laana. Unakuwaga ni snitch wewe chali. Kwanza unajua pisi nimeipata wapi wewe? Ile kwanza ni pisi ya Kimasai mzee, jina uko unaitwa Tobiko. Acha kuniletaga laana wewe chali. Hebu fanya maelekezo nikuelewe fresh hapo. Sitaki balaa mimi.
Usinitolee macho mimi. Mimi tu nimekuletea ubuyu.
Wenyewe ni vipi mbona unyoshi maelezo mobuyu mobuyu ndo kusema nini wewe? Mimi sinaga mambo ya mobuyu buyu. Mimi sio mtu wa dizimu wewe. Mimi sio mtu wa dizimu kabisa. Mimi ni mtu wa chuga. Ni moja kwa moja kwenye pointi baba. Chap chap kama ni mobulete tule, kama ni maelekezo mengine funguka baba, mimi nijue nafanya nini hapa.
Okay, kituo kinachofuata ni mkeo.
Mama mama mama, ni kitengo muhimu baba, huwezi igusa hata kidunchu. Yaani usiguse kabisa makitengo, sasa kabisa kuelewa. Yaani kwanza mtu yoyote yule akigusa ofisi yangu baba, hiyo kipigo ya kwanza mzee, ni hiyo kichwa napita nayo. Napita nayo mavidole naenda Zimbabwe uza mavidole mzee, sitaki kuelewa. Ora chali, funguka mke wangu anafanya nini? Alafu kama yeye ndo snitch chali na kufyelenga. Hamna kitu mimi naelewaga mzee. Chap chap funguka hapo pesa yangu ina shida gani? Ni juzi tu hapa nimeingiza ndani mama la mama, tena hata wiki manzee. Chap chap babu.
Nimeona mapacha anabusiana na mkeo kwa macho yangu mawili.
Ora vipi wewe unakuja kunibongeshaje, unakuja kuniambia pesa yangu natoka na wale mapacha ile mimi najuaga kabisa wanavaga sare sare. Wanakuja kuniambia kutoka na pesa yangu na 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 no. Yo mizimu konga renaro sasa mimi naenda kuua leo, naenda kuua leo ni hapa yenyewe nishavuruga. Chali. Twende.
Tulia. Ngoja mimi niondoke kwa amani.
Tena kuja kwa nyoka tena kuja kuniacha unanipa information unaondoka. Ora mgongo wize. Mgongo hizo unaniambiaje ase? Ora mimi naishia mani.
Ndugu yangu relax kwanza. Huyu dogo ombea, kila mara atakuchanga na watu, anapenda sana kuchanga watu, ombea huyu.
Mgongo umekuja kwa je snitch tena sometime unakuja Ora mkongo.
Relax kwanza, kaa kwanza hapa, kaa. Kaa chini.
Ora mkongo.
Na kitote tembea unakuja kunipa ushauri wa kijinga, ngoja kwanza nikapige pisi yangu na nani wewe unapigwa nani hapo.
Alafu nimekosea nini?
Wewe mgongo wenyewe ni snitch tu, ngoja niende kwa kaliamshe babu. Ora dingi.
Oa.
Natoka mtaa hivi hapo jone mapacha mwelo nafana kinyama afanye mabicho manywele masaundi na mamiwani miwani amevaa vitendo ujaona mapacha wawili wanawataka mimi chap chap baba.
Wale mapacha nimewakuta wako, yani nimeona mtoto fana na virasta mzuri wanakula mahaba kama yote.
Ao baba. Baba ni pizi yangu baba, unatembea na nyota yangu baba, ora bablai.
Aya.
Pita hivi baba, mimi na marakati mingi.
Yaani nilivyokuwa nimewamisi, yani mpaka jamani.
Raha. Nye.
Yaani ndo hicho ndo nilichokuwa nimewamisi, yani hizo raha hizo.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Unajua mimi sipendi masuala ya bwana wako ule Chuga anatuingilia mapenzi yetu, anakuja mpaka ananikaa rohoni.
Kwa sababu nao hujui na wewe yule si mchuga tu, mambo yake kichuga kichuga kichuga. Acha
Eh baba, naona mna romantika tu baba, ni mnakula hivyo vinyota vya watu, si ndio? Mnaona tu ni maisha mzee ni shwari tu mzee, mnakula hivyo vizuri vya watu, si ndio? Ora mamilo, na ujinga unafanyaga wewe, na unaona tu mimi ni boya tu kanda mbili fulani hivi, si ndio? Ora nyema machali mimi ishamanya vizuri, mimi nawajua nyema machali mamilo.
bibi yangu unajua ninavyokupenda baby.
Mabisha kuja kuniletea hayo.
Subiri kwanza basi baby, unajua nini? Njoo baby.
Tulia hapo mamilo, acha kunishika mamilo ni vipi? Unakuja kuniletea mabishe gani hayo mamilo wewe?
Mambo mengine ya chumbani mume wangu, si unajua ninavyokupenda, lakini we uko peke yako.
Mama tulia hapo hapo mamilo. Uli wewe. Wewe chone mamilo, wewe chone wewe.
Nakula. Kila kitu napata kwako mume wangu.
Unakojoa mara ngapi kwa siku mamilo? Unakuja kuniletea mapicha picha gani mamilo? Unakuja kunitishaje mamilo? Wewe si nimekuwa mwenyewe mamilo wewe.
Mume wangu unajua vitu vingine tumalize kimya kimya.
Ora, narudi ghetto pale nikute kila kitu umesoro. Acha kunishika unanishikaje?
Usiseme hivyo, usiseme hivyo mume wangu, usiseme hivyo.
Sororoa kila kitu umeenda kwenu. Mimi sitaki na wanawake matapeli.
Usiseme hivyo mume wangu, yani wewe ndio kila kitu kwangu, yani wewe ndio maisha yangu. Wale wenyewe mimi wasanii wenzangu tu hamna kitu chochote tulichokifanya hapa. Ilikuwa sini hiyo mume wangu, hii ilikuwa sini basi.
Chana na mimi wewe ushachina. Chana na mimi ushachina wewe ni vipi?
Unalia nini sasa? Ulituma uchiti.
Mtoka zako bwana, mimi mume wangu bado nampenda, sijui nafanyaje jamani, chunga yangu mimi ndo maisha yangu, sijui itakuwaje. Yaani sijui nirudi nyumbani nikaanza kumuomba msamaha Mungu wangu itakuwaje mimi? Naona niletea mambo yako ya ajabu ajabu. Mimi chunga yangu bado nampenda, yaani yule ndo kila kitu kwangu. Da, sijui mimi itakuwaje leo jamani.
Pole mwaya, ila umekaa moja koma.
Na wawili unaanza Yesu wangu mizimu ya kichuganga lelo. Yaani unapiga zile zenu zile unapandisha moli yani. Yaani moli. Hapo utatamba sana yani unatamba sana mwisho siku unaambia aise ngoja mimi niende nikamalize kila kitu. Wewe nichezeshe sasa sini yako. Ngoja nikamalize kila kitu.
Tulia, ngoja mimi niondoke kwa amani.
Haya, ondoka. Una maana akishaondoka,
Aise unanishauri vipi? Umeona mtoto kaniambia. Wewe ndio unaambia yule mtoto nuksi yule.